Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, safari ilianzia jijini Dar es Salaam na mpaka sasa tupo Zanzibar kwenye tamasha la Kizimkazi Festival. Mimi na timu yangu nzima ya PMTV tumekuja hapa kwa ajili ya kukuletea kila tukio ambalo tutakuwa likisogea hapa. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye kamera yako, kwenye skrini yako kumradhi, sehemu nyingine ni my big brother D Baisa. Kama ambavyo unaweza kutazama nyuma, hii ni stage ambayo wasanii watakuja kuishambulia hapo baadaye. Na list ya wasanii ni wengi sana, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Zuchu na wengine wengi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kubaki nasi. Tazama mazingira yalivyo. Kikweli uwanja ni mkubwa sana kama ambavyo unaweza kutazama muda huu, lakini pia kuna vijana mbalimbali wameweza kuhudhuria, na huku kuna sehemu ambayo imewekwa nadhani mahususi kabisa kwa ajili ya viongozi na wageni waalikwa. Show hii naamini itakuja kuwa ni show ya kibabe sana, lakini pia kuna tumemsikia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anasema tamasha la Kizimkazi Festival itakuwa ni moja ya tamasha kubwa sana, na hili ni tamasha la kitaifa kama ambavyo unaweza kufahamu. Pia serikali imeipa nguvu tamasha hili na hata wasanii pia nimeona jinsi ambavyo wana support, lakini pia tumeona maendeleo ambayo serikali imeifanya kupitia tamasha hili. Kuna vitu mbalimbali vya kiuchumi vimetambulishwa kupitia tamasha hili la Kizimkazi Festival. Mimi na ndugu yangu D Baisa tuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea. Tazama stage ambavyo imeandaliwa, bonge moja la stage, lakini pia vifaa sound, ukisikiliza sound iko vizuri sana. Hebu imagine Harmonize atasimama kwenye stage hii, lakini pia Rayvanny atasimama kwenye stage hii, Zuchu pia naye atasimama kwenye stage hii hii na kufanya balaa burudani. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho tutakuwa tusogezea hapo baadaye. Sasa hivi bado ni mishale ya mchana mchana hivi, kwa hiyo vitu ndio vinaandaliwa na nini. Yes, kitu ambacho pia nakumbusha pia ni kukupa mchongo tu kutoka PMBet, naambiwa pmbet.co.tz unaweza kujishindia magari, kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho utakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Hii ni Kizimkazi Festival. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea hapa. Na kukumbusha tu kutufollow kupitia peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Kizimkazi Festival, nadhani umeona vitu vingi ambavyo vimezinduliwa. Rais Daktari Samia ameweza kuzindua school, lakini pia ameweza kuzindua miradi mingi sana ambayo inapatikana hapa Zanzibar. As you know, sisi ni familia na muungano unaendelea kuunganishwa vizuri sana, na vitu kama hivi, matamasha kama haya ya Kizimkazi Festival ndio yanazidi kutuunganisha kwa karibu zaidi wa Tanzania, au sio? Hii ni PMTV, kaa karibu nasi, endelea kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tusogezea karibu. Maandalizi kama ambavyo unaweza kutazama hapo, vitu vinaandaliwa kwa ajili ya hapo baadaye mambo yaweze kuwekwa sawa sawia, au sio? Mimi naitwa Nick Tozi, D Baisa ndiye ambaye anafanya unatazama kila kitu. Tazama stage hiyo ilivyo ya kibabe, tazama maandalizi ambayo yanakuwa hapa, si ya kitoto, ni uwekezaji mkubwa sana, na hii yote inafanywa kwa ajili ya kutuweka sehemu moja wa Tanzania. Rais wetu wa kwanza hayati Kambarage Nyerere alizungumzia sana, alielimisha sana, aliongelea zaidi ya mara moja suala la muungano, na kama ambavyo nafahamu hili ni jambo zuri sana kwetu wa Tanzania, na hivyo Kizimkazi Festival iko hapa kwa ajili ya kutuunganisha Watanzania wote, na sisi kama PMTV tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea hapa kwenye viwanja hivi ambapo tamasha hili litafanyika. Kama ambavyo nimeweza kutaja hapo, list ya wasanii ni wengi sana, kina Harmonize, Rayvanny, Zuchu, yani ile heavy weight, ile A list ya wasanii wa Bongo wote wapo hapa. Baki nasi, hii ni PMTV.